Tatizo la madereva wa gari aina ya keri kubeba abiria wakati usafiri huo haujawekwa maalum kwa kubeba abiria limekuwa likileta changamoto kubwa kwa madereva wa daladala katika kituo cha Kinyasini mkoa wa Kaskazini Unguja. Wakizungumza na KTV TZ Online, baadhi ya madereva wa daladala za maeneo hayo wanasema hali ya keri kubeba abiria imekuwa ni kero kwao, kwani wamekuwa hawapati abiria, lakini pia usafiri huo aina ya keri sio salama kabisa kwa kubebea abiria.
Kama ni gari ambayo imetolewa kwa kupakia abiria, ina maana kwamba gari iliyokuwa sio ya abiria ikipakia abiria inakuwa inakosesha mwelekeo kwa ile gari ambayo ina ruti ile husika ambayo ikapakia abiria. Kwa mfano kama wewe na gari yako ya abiria, mimi nina kikeri. Umeshatoka unakotoka, unatumainia kwamba bwana huku ninakokwenda mimi nakwenda kazini na natumainia kupata riziki iliyokuwa ya halali. Lakini wewe ushatoka ushafika zako maeneo, unakuta gari ambayo haihusiki imepakia wale abiria. Ina maana wewe badala ya abiria 20 utakuja na abiria watatu, mwenzio wote wale kashachukua. Kiukweli sasa zinakera. Mimi ninachotaka kitu kimoja tu. Kikubwa sasa tunachokitaka sisi kwanza kitu kimoja. Gari ifanye kazi kutokana na ilivyosajiliwa. Kama ni gari ya abiria ipakie abiria, kama ni gari ya mzigo ipakie mzigo.
Kuhusu ile changamoto la vikeri, sisi tunakuwa tunakereka kweli, kwa sababu unakuwa abiria wanakuwa wanalalamika uendeshaji wetu wa gari au ukaaji wetu wa mitini muda mrefu, lakini ni kweli ya kwamba sisi nakuwa gari zinatutoa huku zinatoka huku kuja kule, lakini sasa kuna vikeri vinakuwa vinaasiliana huko. Oya vipi, wanaangalia gepu nafikiri, alafu ndo unaona gari inateremsha huko, wewe mwenyewe unakuja zako kidogo dogo, abiria anakuwekea kelele, tupeleke tupeleke, unakuja zako unaambua keri hapo ndo kwanza inapakia tena, hapo inakuwa mfukuzano, tafarahani njiani, vurugu kwa sababu ya vikeri, kwa sababu hizi gari ndo zimeumbwa ruti eti, na ruti sisi tunalipia, road license tunalipia. Alafu unakuta ndo mtu anakuharibu, anakuleta hapa na abiria mmoja, alafu ukiangalia njia yake leseni yake haimruhusu kupakia abiria. Kama mimi mtu wa magari naweza nikasema keri haina usalama, kwa sababu ukishapakiwa wewe utasema mimi nijiachie kukaa kwenye mlango. Na vitu hivyo hapo unakuta ni vyuma vimetengenezwa kwa holding. Tukinaweza kikaachia time yoyote, unakuja kusikia mlango wa keri fulani umefunguka umetupa watu 8, kwa maana ushatoa watu wa roho 8, wakati leseni yako haikuruhusu kuchukua wale watu. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo. Wito wangu mie, serikali iwe na mkazo tu wa swala la vikeri, staafu na gari nyinginezo na uongozi pia.
Nilizungumza na mmoja wa abiria ili kujua ni kipi hasa kinasababisha kutumia usafiri huo kama daladala, angali daladala zipo.
Inategemea na sehemu zenyewe kutokana na population ya watu na mazingira tunaokaa hapa, tuseme si watu wa shamba, kwa sababu usafiri wa abiria, labda hizi gari za abiria kuna sehemu nyingine hazifiki, sio wengine tunaenda makondeni, wengine wana haraka. Inawezekana pia ikawa salama kutokana na mwendo wao tu, wingi wa watu, wingi wa watu, wingi yani, saa ingine inawezekana gari ukaingojea hapa imejaa, na hapa kuna abiria hawapungui 50, 30, inakuja gari moja inachukua inabakisha. Sasa ikitokea keri mtu kutokana na ule muda wake itabidi lazima apande. Tuzipangiwe sheria maalum, lakini kwa sie watu wa huku vinatusaidia sana.
Aidha, nimezungumza na mkuu wa trafiki mkoa wa Kaskazini Unguja kwa njia ya simu, ambapo amethibitisha kuwepo kwa changamoto hiyo na kusema kuwa wanajitahidi kukabiliana nao japokuwa bado kuna changamoto.
Tunaendelea kupigana nalo, ila unajua matumizi ya hizo gari kama unavyosema sasa yameongezeka. Kwa hiyo imefika wakati manake watu wanavyoamini kwamba zile ni gari sawa na gari nyingine sasa hivi matumizi yake hilo, lakini ukweli legally au kisheria manake ni swala ambalo haliruhusiwi kuchukua gari zile, haziruhusiwi kuchukua abiria,
Aidha, amesema kuwa hakuna usalama wowote katika usafiri huo wa gari aina ya keri kwa kuweza kubeba abiria.
sababu usajili wa gari yake ule, gari zile zimeandikwa tu passenger only, abiria wawili. Sasa ziko zinapewa route card, sio usajili. Usajili bado hawajazipeleka huko, lakini wanazipa route card ambazo ni za yani za kuchukua watu zaidi ya karibu watu 16 wanavyosema, kwa sababu wanasema kwamba itakuwa ni sawa na matumizi ya watu wa nyumbani, jambo ambalo kwa kweli halipo vizuri. Hata mimi kimtazamo naona haliko vizuri.
Nini maoni yako kuhusiana na jambo hili?
Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.